Ziara ya naibu rais Pwani ikaanza kaunti ya Taveta, mji wa Wundanyi.
Bodaboda apate pesa ya kuinua biashara yake kwanza.
Naibu rais akawarai wenyeji huku akivuta kikwake kuona mwaka wa 2022 anapata wengi wa wapwani.
Wanataka kazi. Kina mama wanataka pesa ya empowerment wainue biashara yao, hawataki shilingi 200 kila siku. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Na ndio nasimama hapa Wundanyi kusema ya kwamba nyinyi ndio mtaamua kama kuna mtu, sisi wote tunaoshindana kiti ya rais, hakuna mtu malaika ametoka mbinguni jana. Sisi wote tunajulikana hapa Kenya, na nyinyi mko na historia ya kila mtu. Sasa hawa watu wote, mimi nasimama hapa niseme, mimi niko na track record yangu. Mimi nimekuwa waziri wa elimu, nimeanzisha TTI. Nimekuwa waziri wa mambo ya kilimo, nimepanga mambo ya kilimo. Nimekuwa naibu wa rais, tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8, tumejenga TTI hata ya hapa Wundanyi iko. Wale tunashindana na wao wakuje pia na track record yao, wasikuje hapa na kitendawili na TB, wakuje na track record yao.
Baadaye akaelekea mji wa Voi, mwito wa ukawa ule ule wa kuwainua wachochole kama ajenda yake kwa mfumo wa bottom up economy.
Umati kama huu, asilimia karibu 70 ya umati huu ni vijana hawana kazi, alafu wale mabwenyenye wanatuambia ati hii siyo priority ya kuwatafutia kazi, ati priority ni kubadilisha katiba wakawane vyeo na mamlaka. Wale ni matapeli, si matapeli? Hiyo madharau watakoma, na hiyo kiburi watakoma, na hiyo madharau watawacha. Ama ni aje watu wa Kwale? Tunakubaliana? Tunakubaliana Kwale? Ndio mimi nasimama hapa Kwale nikiwauliza ndugu zangu, musikubali, kwa sababu tulidanganywa tukaambiwa ati kuna handshake itaunganisha Wakenya. Leo chama ya Jubilee imesambaratika, Big Four imesambaratika, NASA imesambaratika, pale kuna umoja? Mimi nawaambia ndugu zangu, safari hii nawauliza kwa unyenyekevu, sote tumeungana na tukasema hatutarudi katika siasa ya ukabila na chuki na matengano. Tunataka tuunganishe taifa la Kenya bila ya kujali ni wa jamii gani, sehemu gani, dini gani ama rangi gani. Watu wa Kwale nawauliza, munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Tuunganishe Kenya. Ndio tumesema chama ya kuunganisha Wakenya wote na Hustler Nation ni chama ya UDA.
Na kuwa ni wakati sasa asawazishe uchumi kwa kuwasaidia walalahoi akichukua usukani mwakani.
Najua mimi pale, si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili 1997 nikamfanyia kampeni mpaka akakuwa rais, akakuwa prime minister. Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mara mbili mpaka amekuwa rais. Sasa wananiuliza nini? Mimi nimesema safari hii mimi saidia hawa wadosi, safari hii mimi nasaidia mama mboga.
Baadaye akafika Matuga, kaunti ya Kwale, na kuahidi kuinua uchumi ili kuweka usawa kwa wote kwa serikali yake.
Na Wakenya hawataki mambo ya kubadilisha katiba ya kuwanufaisha viongozi ya vyeo na mamlaka. Hata mtu ya kitendawili leo amekubali ya kwamba siasa ya kwenda mbele ni siasa ya mahasla, na amekubali mambo ya uchumi. Shida yake anafikiri ya kwamba mahasla ni maskini, anataka kuwapatia handouts. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, my friend, welcome to the conversation about ordinary people and welcome to the conversation about the economy. But these young people don't need handouts. They need jobs.
Quinton Musyoka, Undugu TV.